Hiyo ni moja ya promotion yake na kuchukua attention ya watu ili wasikilize kazi. Unajua hata ukiwa na duka na bidhaa nzuri ni lazima ufanye promotion ili watu waione hiyo bidhaa nzuri. So hiyo ni njia yake ya promotion, na mimi ni vizuri, mimi nimesikiliza nyimbo zote za kwenye nini. Maua ni mtu ambaye kipaji chake nadhani watu tunakijua, ni mtu ambaye disappoint. Kwa hiyo kazi ni nzuri, ziko fresh kabisa, production everything is nice. Kwa hiyo yani watu tuwasubirie sinema kesho nao waitazame waone na kwaje. Yeah. Lakini mziki mzuri sana.
Kuwa featured kwenye project ya Maua Sama.
Yeah.
Ilikuwaje?
Yeah, nyimbo inaitwa Fall in Love. Fall in Love, Maua tu alinipigia simu kwa sababu mimi na Maua sio mara kwanza kufanya kazi, tushafanya before. Kuna nyimbo yangu inaitwa COVID-19 nishafanya na Maua. Akaniambia bwana vipi Jux, uko poa fresh bwana, mimi na kazi yangu. Nikamwambia Maua anytime. Njoo nyumbani tuna rekodi. Kweli next day akaja, nikasikiza nyimbo, nilivyosikiliza tu nikaupenda sana wimbo. Siku hiyo hiyo nikamaliza kuandika, nikarekodi verse, kaondoka nayo. Kwa hiyo sikusikiliza tena wimbo tena kwa sababu nilikuwa busy kwa safari nini. Kwa hiyo leo ndo nimesikiliza yenyewe final, lakini kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko vizuri. Wimbo niliupenda na wimbo mzuri unaanzia kwenye demo. Demo ikishakuwa kali unajua kabisa nyimbo nzuri. So I'm happy to be part of this. Na naomba tumsupportini sana Maua kwa sababu ndio anafanya vizuri na mashabiki zake, lakini wasanii wa kike hatuko nao wengi. Wachache wanaoweka nguvu na wasiokata tamaa kwenye mziki, tuzidi kuwasupport zaidi.
Producer ambaye alisimamia?
Producer nadhani Maua beat anajua nini. Mimi nimeimba tu bro, nimesikia beat pale. Lakini sasa hivi nitaenda kufuatilia nipate details zaidi.
Okay, Juma, so far hongera sana kwa Simuachi.
Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo pia imekuwa na video moja kubwa sana, imeendana na Vixen ambaye pia tumemwona mle ndani, na moja kati ya clip ambazo pia tumeona kwenye mitandao ya kijamii Vixen amekuwa akiziposti, namzungumzia HUDDAH. Nimeona kuna vidrama fulani ambavyo anaviandika sana kwenye Instagram. Ni plani za wewe na yeye au ni plani ambazo pia yeye anapost kwenye Instagram yake?
Kiukweli singependa sana kuongelea hiyo kwa sababu leo ni siku ya Maua. Lakini Simuachi ni nyimbo ambayo imetoka kama hivyo, video imetoka. Sasa HUDDAH ana page yake, anaamua yeye cha kuandika, mimi naamua cha kuandika kwenye page yangu. Kitu ambacho nitakiongelea ni Simuachi kwa sababu na uhakika na inanihusu mimi, naweza nikaiongelea. Nyimbo yangu ya Simuachi imetoka, video imetoka ina siku kama 3 na naamini mapokezi yake ni mazuri. Ni kweli Modo ni HUDDAH akafanya kazi nzuri sana. So yeye kuandika vitu vyake na nini, nadhani yeye ana uhuru wa page yake, ila mimi nampongeza na namshukuru sana, akafanya kazi nzuri na nilivyokuwa mimi nataka kwenye video yangu.
Okay.
So yeah.
Sawa, zile kissing na nini ambazo pia mara nyingi anazipost kwenye Instagram hazikuharibii wewe kibiashara ama mahusiano yako ambayo pia uko nayo?
No, video imetoka, ni video, ni sanaa, ni moja video, nyimbo za mapenzi tunaimba. Ni ile kuna kama movies, kuna nini. Unajua ile ni sanaa, ni vitu vya kawaida ambavyo vipo. Ndio maana nikasema nampongeza kwa sababu kacheza ile part. Yaani kama kuna movie ni yule jambazi ambaye mnaangalia movie hadi mnamchukia wote, mwanada jamaa ana roho mbaya. Hiyo ndio aim ya director. Kwa hiyo yeye kaweza kufikisha ujumbe ambao mimi nilikuwa nautaka, kaweza kuivaa nyimbo na kafanya kazi nzuri. Baada ya ile nyimbo kwenye kuact anaweza kafanya hata dili kubwa. Yeah, so sasa I don't know.
Watu wanasema kama amenogewa hivi.
Mimi nimefanya kazi sijui, yeah.
Na lina ukweli au ni kuigiza? Maana watu wanaona kama ni reality kabisa.
No, ile ni video, video ni maigizo bro. Tunajua tunashutiwa pale. Yeah, video ni maigizo, yani tunajua kabisa tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ni maigizo ambayo yamekuwa vizuri hadi watu wanaona da, lakini that's how it's supposed to be. Na mimi nashukuru project imetoka. Kama hujaona Simuachi iko YouTube, audio iko kwenye platform zote. Yeah.
Lakini hongera pia kwenye zawadi ambayo pia umempitia meneja wako leo kwenye Instagram tumeona, labda ungelizungumziaje kuhusiana na hiyo?
First happy birthday kwa Ray. Ray ni meneja wangu ndio. Ni sio mtu ambaye wengi wanaweza kuwa wanamjua, lakini waliokuwa kwenye sanaa nadhani hata nyinyi mnamfahamu. Ya jana ilikuwa siku yake. Nadhani tumefanya kazi kwa muda mrefu mimi na Ray sana sana, vitu vingi tumepitia pamoja. Na bado yani hata kitu ambacho natamani labda tukipate au kitu ambacho nimpe hata sijakifikia. So ni vitu tu vidogo vidogo ambavyo nini basi tukumwambia bwana mwanangu wewe tufunge mkanda tuendelee na kazi. So yeah, naamini vitu vingine vizuri vinakuja na kuonesha kwamba ni mtu ambaye anathaminika na tunaona uwepo wake vizuri kwenye timu.
Sawa, Juma, tumeona HUDDAH anatumia part ya kissing kutangaza biashara yake ya lipstick.
Yeah.
Iko nje ya makubaliano ama iko ndani ya makubaliano?
Yeye yupo au hayupo kwenye hiyo part?
Yupo kwenye hiyo part.
Basi kwa sababu hata mimi pia anaweza kwa sababu kupost anaweza kitu ambacho akakiposti na ni vizuri tena kama ni mwanamke is good, kwa sababu mimi mwanamke yoyote anaopambania nafasi yake kwa njia yoyote ili mradi apate kitu chake cha kula. Mimi ni asilimia ndogo, labda sijui afanye nini, mimi nitamsupport. Sio yeye tu. Ndio maana leo niko hapa kwa Maua. Ukinifuatilia show nyingi za wanawake ambazo wananialika, nisha kusafiri kwenda Zanzibar kwenye show, Msichana yote mimi ambaye yuko kwenye industry akifanya kitu kwenye ukubwa, narudia tena kusema I'm ready to support bila gharama yoyote, bila nini. Kama ni kitu chake na najua ni kikubwa, lakini kiwe kitu kikubwa, naweza nikamsupport na nini. Kwa hiyo sio mbaya, yule ni msichana anapambania riziki yake na nini, na pia kazi zake sio mbaya, vitu vyake nadhani kuna watu wanavipenda. So yeah, there's no problem with that.
Watu wanaendelea kusubiria tarehe ya album mpaka sasa hivi, na ulishawadokezea kwamba bana album inakuja, lakini mpaka sasa hivi bado hujatangaza tarehe.
Yeah, mwaka huu album inakuja, album ishakamilika by the way, imeshaisha kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi anytime, sasa itafika hata miezi mitatu, na jina lake ni King of Hearts. Vitu vya mwisho, kwa sababu album hii nimefanya collab na wasanii wengi sana wakubwa na wa nchi tofauti tofauti. So nje ya nchi yetu kuna Jamaica, Afrika karibia yote, kuna Ufaransa, umeelewa? Kwa hiyo ni lazima kuna vitu vya kufinalize kwenye mambo ya royalties, kwenye nini, mambo mengi hapo. So imekamilika, anytime King of Hearts tarehe itatajwa na mtasikia album.
Umekuja kumsupport Maua na tutegemee Maua pengine atakuwepo kwenye album.
Ah, hiyo siwezi kusema watu gani watakuwepo, lakini pia inawezekana kwa sababu kuna wasanii wa kila sehemu. Ni album yangu ambayo imejaa collab. Unavyojua album yangu ya kwanza The Love Album ilikuwa ina collab nyingi. Lakini The King of Hearts ni album ambayo watu wanataka, Jux kwa nini afanyaje collab za international Jux? No, kulikuwa na muda bado hujafika, nilikuwa nataka mimi. So muda kuna collab nyingi, ni wenu mnaowapenda wengi wapo. Wasanii wa Tanzania ambao watu walikuwa wanatamani nifanye nao kazi, nimeshafanya nao, wako humo ndani. So wasubiri album. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakihofia sana kufanya kazi na watu international kwa sababu labda pengine support inakuwa ndogo. Jux ndio kitu ambacho pia kilichelewesha sana kufanya collab zingine.
No, mimi hata mara ya kwanza wakati nafanya nyimbo, kuna nyimbo nyingi za international nilikuwa nimeacha. Unajua watu kama wajui wa Tanzania sasa hivi, wasanii wote wa Tanzania, hata kama mtu hajui inabidi ajue kwamba tunaangaliwa na watu wanataka. East Africa ni part moja ya Afrika kubwa ambayo watu wanaitegemea kwenye mziki pia. Umenielewa? Kwa hiyo msanii yoyote wa Kitanzania, wa Kenya, wa Uganda, East Africa kwa ujumla, kumapproach msanii yoyote kufanya naye collab, labda ni uoga tu, lakini mimi collab zangu zote, most of the collabs I have na ambao utaziona wewe hata utashangaa zingine, nimezipata kwenye DM tu na Instagram. Namcheki mtu na DM, bwana vipi, anaangalia profile, anaangalia kazi tunafanya. Wasanii ambao wengine watu watakushangaza ni wasanii wakubwa sana, lakini wanaangalia, wanaona, wana nini. So hata mwanzo nilikuwa nazo, ila nikasema this time nataka mimi niwaoneshe watu Jux ni nani. Album ndo kitabu, album ndo kitambulisho chako kwenye dunia na kila sehemu. So sikutaka kuweka mbona album yake bwana, kwa sababu ya huyu ndo maana nyimbo nzuri. The Love Album nimeipeleka kuonesha kwamba Jux ndo huyu, kiwango cha Jux kinaweza kucheza engo hii na hii na hii. Nadhani ni moja ya album ambayo imefanya vizuri sana. Sasa hivi sasa ndo nawaonesha jamani, pia inawezekana kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mara kwanza ilikuwa ni maamuzi, lakini changamoto zipo. Zipo, of course kila sehemu changamoto zipo, lakini inategemea wewe una approach watu vipi na ku approach kwa muda sahihi. Lazima ujue muda wako sahihi wa kufanya na watu kazi. Yeah.
Okay, nashukuru Juma.
Okay, thank you.